Anyway, cheers. Si cheers ni nini? Wewe una cheers nini?
Oh, hapana.
Too bad. Welcome back. And yes, karibu sana Chichi.
Thank you.
The second time.
Yes.
Mara ya pili. Nimekuwa TikTok off late. Kuna hii movie fulani inaitwa The Polygamist. Mademu kwanza nyinyi sasa mnaipiga kelele sana. Ati huyu Jonasi, Jonasi, sijui Jonasi this, Jonasi what. Mnasahau hiyo kitu ni script.
Lakini walifanya according to the reality.
Reality gani?
Kwanza kuna reality mingi sana kwa hiyo movie.
Kama
Like si hivyo ndio wasee huwa, si hivyo ndio mna. Okay, si wote lakini most of the men.
La mademu,
Acha nisiseme most but men wana Mi siwezi tetea lakini
la mademu.
Ah, unampeleka mbio.
Watching movie
Unampeleka mbio. Nini ah,
ama una TV
hujawatch hiyo The Polygamist?
nipelekeni pole pole.
ama una TV.
Nini imefanyika kwa hiyo The Police? Iko naisikia.
Umewatch yote?
Ah, nimewachochi tu kidogo.
Ni series ama ni just a movie?
Kwanza nika kwanza nikashangaa South Africa alianza lini kwa movie za ngwati ba.
Eh, series.
Ah, si kwa hivyo zote.
Tangu kwanza kutoka Fatal Seduction, hajui kwa the same.
Photo Seduction ndio hiyo.
But ni movie mzuri, ni movie poa. But hakuna ukweli.
Yenye inasema ukweli.
Ni movie, ni script. Huyu jamaa anafanya tu kitu ameambiwa afanye.
Hakuna, hapana.
Ni scripted.
Acha nikwambie,
Walifika hapo aje? Walisi walidiscuss venye
ilikuwa story. Hiyo kitu ilikuwa, I think ilikuwa kitabu. Haikuwa published.
Unaweza pata hiyo kitabu ni like real like
Na hakuna kitu. Vitabu zinakuanga real man.
kuna zingine si
Mm, kuna
Actually,
kuna true, based on true story.
kuna zingine based on true stories zikuwa
labda za 50 Cent.
kuna tu vitabu soma soma utazijua.
Sisomangi vitabu bwana. Hiyo time sina.
Kuna vitabu.
Sasa wewe side yako like uliona aje hiyo The Polygamist unaweza ni uongo?
Ni uongo. Ni movie, watu watch movie enjoy, wache tu.
Why?
Juu nilikuwa Telegram tu leo leo tu kapata na dem fulani akisema alikuwa na maboy watatu.
Mm. Mm.
Kama maboy watatu, so ikahappen ikakuwa kuna weekend ilikuwanga holiday.
Mhm. Mm.
So watu watatu nataka enda wasalimie.
Mm.
Akaambia kuna yenye aliambia uko busy, mmoja akamwambia "Ah, kama uko busy nitakuja kukuchukua."
Mm.
Akasema tu majibu. Mwingine akamwambia kama ukuji nitakuja kwako. Sasa unaona ikabidi tu aende.
Mm. Mm.
So akaambia time kila mtu around 2 to 3 hours. Mind you alienda kwa watu wote. So huyu si polygamist.
Hao wadem nao kwa polygamy mbaya sana.
Inaweza kuwa both side. Inaweza kuwa hakuna
Ah, kuna bwana. Yetu ni wasi.
Au kwa mbaya.
hakuna cha worse. Kila both gender.
Yetu ni wasi.
Nyinyi mtu yote anaweza kuwa Jonasi.
Ah, ah, men are good people.
Msichana, kuna msichana ana act kama Jonasi.
Men are good people.
Kwanza wasichana by the way wanajua
Sana wanajua sana.
Ndio sasa ndio unaona. Unaona tu usha usha yeah.
Your agenda is wicked.
wanajua, lakini pia nyinyi mnajua kucheza juu.
Mm.
Okay, kama uko na pesa, unajua pesa siku hizi ndio inaongea. Kama uko na pesa utreat mtu vizuri. Shida yetu inakuanga jealousy. Tunataka kuwa na mtu mmoja, ule mmoja. Sasa ukienda kwa huyu, hata kama unamtreat eh?
Na population iko aje? Population ya Kenya iko aje? 1 is to 4 over 7.
Nafaa ikuwe hata 10. Hao watu wako.
Ndio sasa wewe ni mko wengi.
Mko wengi sana.
Ukikuwa na mmoja nataka wengine ende kwa nani?
Mko wengi sana.
Hakuna.
Yeah.
Ni ukweli.
Mono, tunataka mono, si hatutaki polygamous.
Hakuna kitu cha mono. Ni monogamist. Ni kubalini tu.
Sasa wewe unataka wangapi? Unataka kuwa na bibi wangapi?
Mimi sitaki kuwa na bibi.
Tunataka unataka
Mastori. Sura na bibi za no.
Bibi bana.
siku hizi watu wanakataa marriage.
Mm.
Why?
Kama ni marriage kila mtu akae kwake.
You don't believe in marriage?
Tuzae watoto tule.
Tuzae watoto tu tulee.
Hakuna harusi.
Ah, ya nini?
Ah, yes I do, yes I do. Kwa spiritual kwa wewe kuongea tu mambo.
Vitu gani? Natoka hapo in the next 2 days nimekosana
Eti
Sasa si marriage unafaa kukuwa nini?
unatafuta tena.
kukua nini?
Understanding unafaa kukuwa
Understanding gani? I'm not understanding.
si ati mnakosana mnaachana.
Hapo
By the way, relationship mingi sana inakuanga hivyo, mkikosana mnaachana tu hapo, hakuna kuongea.
Na kwani tukikosana inafaa kufanya?
So mkikosana mnaachana.
Ah, wewe unafanya tu kusi zako tu uende umalize hapa tuongee.
alafu rudia
Tunaongea nini?
Kama ni kucheat hiyo inaeleweka, lakini ati mnakosana
mnaongea, what are you talking?
Ah, kuna.
juu ya kitu kidogo alafu mtu ameenda ati nataka break up.
But shida yetu tumenormalize tu kitu yenye naweza fanya watu wachane ni ati kucheat. Ah bwana, hapana.
Si kucheat peke yake inafanya watu wachane. Mambo ni mengi.
Mimi ukifanya upuzi, Anaweka ni step
Ndio tu upuzi.
Hapo utakuwa umeenda kwa relationship kama ngapi?
asubuhi na mapema. Zote. Kwani kuna limit?
Kuna tu upuzi mtu anakufanyia unashangaa huyu ni binadamu kweli?
Kuna limit. Kuna limit ya relationship. Bwana. Kwani gender hii?
Lakini si mnaelewana.
Hmm?
Hatuelewani.
Hiyo hapo
Ndio maana relationship you need
Ukienda huko hatukuwa tunaelewana.
kwa hiyo makosa tu kuelewana hiyo.
communication.
Ukienda kufanya vitu zako hatukuwa tunaelewana. Tunafaa kuelewana tumesharudi ushafanya mambo yako.
Kwa hiyo upuzi tu kuelewana.
Ah, hapana hapana.
You need communication in relationship. Lakini siku hizi pia kuna revenge. Ati
Kwanza mimi nakuanga bila revenge. Mimi na I'm at it for that.
siku hizi kuna revenge.
Hiyo mambo ya kunikuachie Mungu, huku niachie Mungu. Mbona mimi nikuachie? Mungu ako na mambo mingi.
Ati sasa juu kwanza acha mimi niongelee side yangu, like niko na wewe nipate umecheat.
Lakini
Sitasema nataka break up. Nataka pia nikukuumiza. Mi lazima niende.
Lakini anarudia at the end.
Mimi.
unaona vile una admit vizuri.
Mtu ndio anakuja kuumia at the end.
Admit vizuri sana.
Lakini ai, relationship siku hizi hapana, ndio maana watu tu wakae single.
Relationship ni
Watu tu wakae single.
Watu wewe ukiona unataka familia wewe zaa mtoi, leta watoi kwa nyumba
Watafuta tu mtu mkulane bwana. Sasa mtoto ama adopt. Ama adopt.
Ama kuadopt.
wachezage hapo. Mama adopt watoto. Hii story mingi.
Mimi natakanga kwa adopt mtoto mmoja.
Sasa tena generation itaenda.
Marriage yake ni complicated, si eti.
Habari za mambo mingi.
Mtu mmoja
Unakamta alafu after 20 years unakuja mnaachana, hiyo ni upuzi.
bwana 20 unajua after 20 years from now sasa uko miaka ngapi?
Tena unaanza tena fresh, unaenda kukatia mtu tena zero. 40.
Uzuri,
Wow, sasa uanze kukatia nataka ukiwa miaka 40.
At 40. Waanze kuambia mtu vitu unapenda na upendi.
Mistari zikipotea
At 40.
unajua uzuri
Ah.
uko green.
utakuwa 40, utakuwa na watoto umeshawalea wamekuwa wakubwa. Wewe sasa kazi yako tu itaenda tu kukula raha, hata kama ni kuanzisha club.
Acha nilete watoto. Hiyo raha inaanza saa hii.
Hiyo rap na sasa hii hiyo 40 tupate kaa tunaendelea.
Singoja at 40. Singoja at 40. 40 tupate kama tushajenga
Sasa heri anzisha 40 juu sahii uanzishe na upate wasichana wengi wakuwe na mimba, like upate watoto. Ukuwe na mmoja
wengi. Nasema wengi.
Wengi wakuwe na
ukuwe na mmoja upate watoto wale wakuwe. Sasa ndio uende kwa ukishafika 40
Hapana.
so naingia kwa marriage nasema like sawa mimi nimekaa lakini niko na watu kaa sita.
ukule raha.
Niko na watu kaa sita watakaa.
Abe wacha.
Si ndio? Sasa hiyo unajaribu kusema.
Sasa ni tushazaa watoto sita, tunarudi tunaachana. Naendea mwingine, niko na watoto sita.
Unaendea mwingine anambia yenyewe
Si unaenda, si ati unaenda kuzaa, si ni kukula raha after umeshalea watoto nini, si una actually si wazee wa siku hizi ndio wanafanya.
Sasa na wewe tunakaa naye.
By the way, washapata watoto wanaendea wasichana wadogo.
Wazee. Ah, unajua hizo enzi za wazee hizo kitambo. Unajua kwa nini wazee siku hizi wao wanaenjoy life at this time? Juu hizo enzi zao hakukuwa na hiyo tuko nayo saa hii.
kuko na hiyo star. Hakuna kuko na hizo.
Enzi ya kitambo hakukuwa na hizo sherehe watu wanapiga saa hii nini.
Sasa hiyo wanatusumbua sana kwa club.
Ndio maana saa hii unaona wanapigisha sherehe na tusichana tudogo.
Watu tusichana tudogo hawatupei amani kwa club, mzee tu amekuja.
Bwana, eh, mzee anakuja.
Shangaa mzee. Mzee anataka kudance Wakadinali, shida ni gani bwana? Dance yenyewe unashangaa kuna kitambi bwana.
Mtu anaenda kurombosoa na kitambi hapo hivi anakuja, mzee tulia, huko nyumbani bwana.
Mzee bwana, nini nikaa kwa nyumba, lea watoto.
Hiyo masaa watu kwa nyumba bwana.
Utapata jana mwingine amelala klabu nashangaa ulikuja kufanya nini?
Ulikuja kukubi. Juu man.
Anakaa dakika kidogo amezima.
Dakika kidogo amezima bwana.
Bwana, unarudi ati nini?
Kasichana kake ka 19 kanamwamsha baba amka. Hizo ni nini?
Unaingia klabu unashangaa siku hizi watu wanakuja sherehe na wazazi wao.
Ah, huyu mtu akuja na mzazi bwana.
Hata siku hizi wasichana wadogo wanatembeanga na wazazi wao.
Ah,
Sasa wa baba wakifia.
Sema wa baba, si wazazi.
Si mzazi sasa, mzazi wanaogopa kutembea nao juu
Oh, yeye ndio wanaogopa anakuwa ni baba.
unapata kila kitu
wanajua maybe
Juu mama malazi kwa na baba ni kama flex nini?
watu wamesecularize hadi msichana hizi tembea tu na mzae wake babake tu.
na mzee, hata baba yako mwenyewe watu wanadhania ati huyo ni baba.
Ah, lakini mbona naye pia babake hataki tu kutembea na yeye pia.
Unatembea na mtoto wako kuenda wapi?
Tembea nenda.
Kwani huwezi enda shopping na baba yako?
Simuone familia yote.
Ah, ina mwende familia yote. Kuna kitu ikifika wewe bwana.
Ukinaji kifika usitembee tembee na mtoto.
Huwezi tembea tembea na msichana wako hapo huko.
TikTok nimeona msichana fulani hata sijui anaitwa nani anapeleka hadi babake, sijui alipeleka Father's Day babake kufanyiwa pedicure ni nini, wanashinda na hata watu comment section wameanza kusema wanakulana na saa hizo ni mzee as in babake.
Ah, wewe acha bwana.
Maybe TikTok najua ni babake lakini huko behind the scene vitu kwa
Huko behind the scene.
Ni baba.
ground inayo kwa tofauti, very different.
Mm.
Juu hapana bwana, lakini pia ni kama mimi sasa siwezi tembea na babangu ama mamangu tukienda out.
Same same TikTok si ndio kuna
Lakini hiyo unaweza pata bado pia ni content.
Yeah.
sasa unajua ku differentiate kitu real na
Na ingine pia na content tu ni
scripts
Kwa TikTok.
ngumu.
vitu mbili unachanganya sana. Ah, unapata mtu tu yeye anataka kufanya like
The views.
for the views but behind ni vitu different sana, tunashangaa like Kuja uangalie.
Different.
So iko hivyo.
Mtu atafute pesa.
Unabebwa mbaya sana.
Msichana ukipata tu baba nataka kuweka wewe.
By the Nimekaa kuwa na shida na watu wa nini?
Sisi vijana hatuna pesa.
Like kwa club. Kwa ikinisumbua sana. Leo tunaenda club. Kudu. Sio enda club kufanya.
Si kunywa, kulewa na kusikiza ngoma kwa siku tu. Kukua mahali tuko na watu tu wengi, watu wanafanya tu kitu the same.
Si ndio?
Lakini si kutafuta wasichana, tunajua wasichana wapenda
Ni sawa.
Si tumeenda nao.
kujientertain.
Sasa kuna majamaa like wewe umekuja bana.
Au wameenda
Wewe ndio sasa unataka kuonyeshana venye wewe ni dancer.
Bwana, ya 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 hiyo kitu na bo.
Shida watu kuangaza.
Unaenda za TikTok kwa club.
Sasa venye saa wewe ndio dancer sasa, wewe ndio sasa unajua.
Uko na wazimu. Unajifanya kwa blue kwa sherehe.
Wewe ukitaka wewe tafuta Colo Blue mdance bwana.
Acha. Bwana, huku mwenda mdansi huko bwana, usituletee.
Historia tunaingia hapo
Kwani club
Klabu ni kila mtu adansi na yenye
bwana.
umeenda?
anataka.
Wewe bwana, mimi unakuta unafaa mimi
Dance style yenye unajua.
Si umeenda kushow off talent yake ama?
nafanya Unapata mimi nafanya tu mambo yangu, wewe umekuja hapo kando umetingika like hiyo bwana mimi sitaki hiyo.
Kwa club tunakuwa registered tu cluster bwana. Utachoka hata before umekuja sherehe unatoka unageuka umechoka.
Mimi napenda hii yangu ya pole pole.
Eh.
Mimi sitaki dance styles. Wewe tafuta
Au kutulia tu, umeenda tu kutulia na kinywaji yako hapo.
si kila mtu dance, si dance tu vizuri.
Hatukatai kudance.
Hatukatai, mbona tuonyeshe unaijua like unataka hadi tusimame like tukujoin.
Usituonyeshe tunajua sana. Na hata huko cluster. Alafu unanigusa tukuja kuja
Ana
Eti kujo unaonyesha nini bwana?
nikuone. Ndakupiga ngumi bwana.
We
Ndakupiga mtu ngumi.
si ni kushow off talent, huwezi jua mtu anaweza
talent gani? Atafute Colo Blue.
Challenge haujasainiwa cluster unakuja kushow off.
Ile ya kudance ilikuwa ile nini ya kudance ilikuwa.
Nini sasa?
Kulikuwa na nini fulani ya kudance. Ilikuwa sakata. Sakata tuja kuona.
Bwana, unakuja kutudansia sherehe.
Wewe unataka kuja hapo eti unataka kudansia kwa sherehe. Unapigia ma styles. Kwa sherehe watu wamelewa, wewe bado uko na muda wa kupiga styles.
Sherehe ni kila mtu na moves tu zake tu wewe. Eti bwana.
Ah, mtu ako na upuuzi bwana. Hiyo mambo imeniuma for a while.
Lakini leo hujui tu kudansi bwana.
Imeniuma. Ni uchungu.
Wewe nao ni tu kutingisha mikono hapo.
ni ajui, ni ajui kudance.
Mbona nisumbue na madansi zangu? Si uniache.
Lakini pia naonanga kama wazee ama vijana wanaendanga tu club kutulia. The best part like ndio waone like wasichana wakidansi naonanga ikiwa sawa.
Ndio. Ah, no.
Ah ah, tuone.
Si wasichana ndio wanaenda kwa entertain.
Ati kutoka na pombe inafanya, DJ
Ah bwana, pombe
Kwani
anafanya,
kazi ya
mnaenda club tu kukunywa pombe?
MC anafanya,
eh kukunywa pombe,
Mmeenda tu kukunywa pombe? Hamtaki wasichana
kusikiza DJ,
kusikiza DJ na MC.
na wasichana?
kusikiza MC.
Ah
Wanafanya nini?
Hamwendangi club
ah.
Haya, kweli bwana.
Hata maboya ni watu fanya hata enda hata sherehe maboys tano.
Shida yenu mnakuja hapa mkidhani sisi tumekuja juu yenu.
Si hatujakuja juu yenu by the way. Si uenda
Ah, sisi tuko mambo
wengi
kuji nice.
zetu.
udhani hivyo.
Ah,
Wengi udhani wako
That's why unajua utapata kuna wanaume wako sherehe wamejibuyia pombe, lakini kuna wasichana wamekuja sherehe na wana
hawana hata bob.
wao wamekuja
sasa wanategemea sasa wao.
Sasa unapata
sasa unaona
tulifukuzaga kengine.
na wasichana wamesota nje. Eti pesa waje.
Na unakuja kujoin nini bana?
Una nini?
Anakuja tu hivyo kuuliza
Wewe
Eti
tunaweza huyo amesota.
umeona wanawake hapo.
kai.
Hapa wewe umeona wanawake hapo.
Kuna siku tumekuwa burudani.
Sisi tuko maboi bana. Hatutaki mwanamke.
Tunaweza wajue.
Kuna siku tumekuwa burudani.
Hauna
So next table ilikuwa ngati walikuwa makomrade. Sijui mavijana watatu na mademu wanne, watu saba kwa mzinga moja.
na mzinga moja na chesa ni
Watu saba.
Watu saba mzinga moja.
Cheza ni
maji ya jag.
Hey. Kidogo kidogo mademu wawili tukasikia. Naweza wajua na sisi tutadansi na nyinyi. Msikia tunataka kudansi na nyinyi.
Hatutaki sisi tumekuja.
Hatudance.
Hatutaki kudance.
Si tuko on, tuko na drinks zetu, si tuko on.
Tuko na drinks, sisi tuko tu relax.
DJ na kuna playlist yake ni noma.
Eh.
Ndio maana sasa unaonanga club wasichana wanaendanga wazee wanajua watakaribisha na wako na pesa.
Kukuwa desperate. Na after hiyo sherehe, after hiyo sherehe
Desperation inamaliza.
Si anaenda
utaenda tu ulipe tu drinks za wenyewe. Hakuna mimi sitakubuyia drinks nikoje uende kunywe.
Mm.
si wote utaenda kulipia.
Labda kama umeenda na mzazi wako hiyo ni sawa.
Maana ni wewe labda umeenda na
Mzazi wako atakubuyia kitu na uende
Ah, ah, si
kama umeenda na buda
ukunywe.
wote, si wote.
yako club sawa.
Hakuna bwana.
Maybe tu ni maybe tu ni kuentertain peke
Niambie mwanaume mmoja.
Eh?
yake. Si lazima uende
Unanienda nini kwani ukidance?
Kuentertain.
Hiyo ni entertainment gani?
Sini siniweke YouTube nione.
Wazee wengine wanatakanga tu kuentertain.
Acha niende YouTube nione bwana.
Ndio maana sasa kuna difference ya wazee na
Eti nionje akina Nasieku hapa.
Ni watch na yako YouTube.
vijana. Ndio maana kuna difference yenu na wazee wa babas.
Mm.
Hawa wazee shida yao bibi zao washazeeka, sasa wanakuja kutafuta starehe huku kwenye kuna hizi.
Mm. Si ati hawapendi mabibi zao by the way.
Eh,
Na kuna mzee anaweza acha bibi yake akue.
Eh, hakuna hiyo.
hawezi acha familia yake juu yako eti.
Na ndio hakuna.
Ukitaka kujua ni kweli, shika mimba ya mbaba. Utajua.
Si mtoto atalea lakini bado atapigwa bibi yangu
Hata lea.
Sasa ukishashika mimba sasa kila kitu kitakuwa tu different.
atalea.
But kutumiwa do ni tofauti,
All of a sudden vitu zitafuata
Si pesa
kutumiwa do ni tofauti sana kulea.
hata kwa kitu ya kulea mtoto.
Anaweza tuma lakini hiyo si kulea.
Ndio anaweza kutumia.
Kama atatumia kulea mtoto sasa si ni sawa, si ati na mtoto.
Hiyo si kulea.
Kuna mtoto wetu hataki present father.
Kuna ile kuwa present like
By the way, kuna kitu moja wanga nini?
Oh.
hiyo hukuwa very important.
Kuna kitu moja watu wanga waelewi, si ati kwa parent ni kutuma pesa.
Mm.
Si kutuma do.
Present parent inakuwa kitu kingine different sana.
Hiyo presence. At times unafaa una show up, enda chukua mtoi for a weekend.
Chukua mtoto mpeleke out, hata enda school meeting, enda hata school visiting, vitu kama hizo.
Unaenda na yeye. Si eti wewe shida yako ni tu end month imefika unataka ati school fees, sawa.
Ati wewe kazi yako ni kupiga tu simu, ati mtoto ako na school fees, mtoto anahitaji sijui uniform ni nini.
In as much as utakuwa unatuma dola, lakini mtoi hakujui
Huyo mtoto atagrow kama hakujui.
Lakini kuna watu wazazi wanataka iwork hivyo, like unaweza pata kuna, lakini pia huwezi
Ndio maana unapatanga step parent watoto kaa hao anakujanga mtoto anampenda kuliko venye anapenda mzazi wake biological.
kuliko venye apenda mzazi wake.
Juu hakujui, aje kuona.
Okay.
Sasa huyu mwenye amekuja saa hii amekuwa present, anamfanyia hivi nini, wako na yeye, wamezoeana, wameingiana.
Amekuwa available. Sasa unapata mtu hii budake ako na ganji mbaya sana.
Na mtambui
na saizi wa support.
Lakini huyu mwenye ako naye huku mwingine unapata ile presence yake yani imemkeep like anaona huyu ndo buda.
ndiye anampenda. Yeah. Yeah. Unapata mtoto anakaa na mzazi tu nani?
Haina haja. Anajua vizuri unake si budangu, but ile presence yenye huyu jamaa amekuwa akishow na
Yeah.
By
kuonyesha tu
Hii ndio kila
the way, hata
wenyewe
kitu.
niliona kuna msichana alienda ku surprise babake. Okay, ni stepdad. Akaingililiwa sana ati mbona unanini hivyo stepdad. Akasema stepdad wangu amekuwa na mimi, huyo mwingine hata hajani support,
Yeah.
ashughuliki.
like
Yeah.
Yeah, inakuanga hivyo.
anapenda sana stepdad kuliko
Si ndio?
Yeah,
Yeah.
biological dad.
pesa iko kila kitu kwa mzazi.
That's it's not si mambo na do
Presence ndio inakuanga kila kitu kwa kwa. Unaweza kuwa una pesa lakini uko presence kwa mtoto wako. Huyo mtoto hata akipata akija kupata pesa hata ikusahau. Lakini wewe kuwa na pesa unatumia mzazi mwenzako ati wewe ni mtoto ina lakini mtoto anakuwa kama unajua mtoto akuja apate tu ndio vizuri hata ikutambua pesa zako.
ati mnunulie hata hizo shit zako.
Na akikuja kuambia ati si nimekuwa nikituma pesa na kusema.
Mimi siko na kuona buda, mimi sikujui.
Sikuoni.
Wewe ni nani?
Lakini si hata nyinyi mnapenda attention.
Same thing.
Yeah. Yeah.
Venye tu hiyo upbringing tu venye tu anakuwa akikuonanga kwa life yake ndio mjui.
Lakini pia mimi nakwanga tu complicated.
Kwani
Ukipewa attention unataka pesa. Ukipewa pesa unataka attention.
tunataka kila kitu. Tunataka kila kitu.
Ulafi.
Si hiyo si ulafi.
Lakini ate
Hawezi kupata mtu anaofa kila kitu.
Si ulafi.
Trust me. Ah, tuelewane. Nikupea attention isiende kutafuta pesa. Gani?
Si una balance.
The balance ni ile kwani.
huwezi balance.
Una balance.
Huwezi serve two masters bwana.
Huwezi serve hizo vitu zote at the same time.
We tuma pesa na upige simu useme niko busy.
Unaamua kitu.
Sasa unajua kuna mwingine hata ukae the whole day hujapiga simu kusema mahali uko. Sasa una hiyo,
Tunashinda tukiongea kuongea ile kuongea
Siko sawa bwana. Kwani
lakini
campaign, hiyo ndio kuongea campaign period.
tunashinda tumeongea kila
Shida yenu hamuelewani.
communication inakuanga, communication is the key kwa
bwana. Tuwezi shinda tumeongea kila time.
Acha nikwambie, unaona sasa nikukatia.
relationship.
Nakupigia hata 2 hours usiku. The time umeshaanza kudate, anza kwa tunapotea.
Tuongee. Eh, Usi expect over 2
Si ati sina time, si ati sina time ama nini.
Lakini bado
hours to all.
Hiyo ilikuwa ni campaign period.
Wewe nataka the same campaign
campaign period.
Wala, si ngoja wale tu.
strategy za campaign ndio nitumie tena kwa
Si ngoja wale January wanasiasa watakuwa wamejaa ushago wako hivi.
mbaya.
Ngoja waingie, utamuona huko tena.
Wametoa magari zao za Nairobi.
Inakuanga tu campaign period, kila kitu watu hivyo.
Lakini tena pia mkianza hiyo campaign period ikisha, si eti unanyamaza hivyo. Si at least mna communicate.
Hatuwezi maintain.
Si ndio?
Nishakupata wewe ni wangu, nini ingine?
Wewe tulia bwana.
Sasa si hapo ndio
Wewe ni
Wewe
utataka ni
wangu.
tulia tuonane weekend.
Wewe relax. Wewe tutapatana end month. Wewe ni nini?
Tupatane end month.
una communicate.
Nitakupigia nikikumiss.
Unasema uko wapi? Sasa ukinyamaza tu hivyo, imagine sasa
Niko huku natafuta pesa.
sasa nyinyi mnakuanga sawa, sema mimi tuna date, nikunyamazia hivyo tu for once. Mko sawa?
Iko tu sawa.
Nini?
Shida yenu mnapenda kucomplicate vitu.
Ah, ah.
Si kucomplicate.
Usiponiongelesha utakufa.
Hiyo ni
Si hivyo, tunataka hiyo ni caring about the guy I'm dating.
ah.
Maybe hata na fake kuongelesha, hata sibambiki kuongea na wewe.
Sema
Sasa
Kusema
kiari.
unasema by the way, siku hizi,
maybe hata sibambiki kuongea na wewe.
Kuna mwenye atashinda amefeka hapo hiyo makiaring yake lakini hakuna shit.
Lile tu nimeingia tu kwa WhatsApp. Chichi na huyu.
Aya, aya, aya.
yeah.
Inafaa nimsalimie good morning.
Nimefungua hii nafaa nimsalimie buda.
Good morning, uko fiti, uko poa, hiyo story imeisha.
Ah, nataka story.
Ndio maana siku hizi by the way wasichana wengi, kwanza mimi wacha nijiongelele, kama unitaki useme, si ati niko kwa relationship unapitisha,
Siwezi kuambia sikutaki.
Ah, ah,
hakuna,
Utasikia vibaya.
tuwezi ambia unasikia vibaya.
si ati nitasikia vibaya, unasema tu direct juu unani like na feel mi nataka communication, alafu wewe tu
No. Mhm.
Na kama hutaki mtu unaweza mwambia hutaki.
unanyamaza hivyo once. Eh, nitamwambia juu ah ah.
Uongo, mnasemanga I'm not ready for relationship. Sijui oh, I'm working on myself.
Tungoje tungoje
Sijui nini. Hauwezi, si rahisi kuambia
Sasa lakini mbona mpigishe mtu man, si wacha
sijui hapo sijui
venye tu mnafanyanga.
move on.
issues zimefanya nini.
Eti sijui oh, sasa hivi niko na issues mingi, sijui nini, ah, hakuna.
Mimi naye nitakwambia
Wewe wacha tu.
sasa, unaelewa tu, nataka tu
Tukikwambia tukutaki utasikia vibaya. Wewe jielewe.
wewe tu sema juu una waste time.
Read the room.
Una waste time. Sasa wasichana saa zingine wanapenda.
Tuwezi tu time mpaka time hiyo time itakuwa tu read tu tusonge tu na wewe.
Kuna mwenye aliniambiaga na mi eti mi nikaa brother yake nikashangaa kwa
Ukashangaa unafanana na kwa kweli.
nikashangaa kwani nakaa wenu. Ya.
Ya, lakini hiyo nikaona anaweza mwambia
God, ulikuwa unamkatia, ulikuwa
Mm.
kama mkatie.
Si nilikuwa namkatia bana.
alafu anakuambia unakaa.
Anaambia na kama bro.
Mimi ako na kaa brother yangu kwa mbaya.
Unajua heri huyo alikwambia ukweli.
Nakupenda lakini kama rafiki. Ai, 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 ai.
Si eti aende hivi hivi umpende alafu tena kutreat venye hutaki.
Already ashampenda. Eh.
Oh.
Niambia kama brother yangu kwa upuuzi.
Ah, lakini wale ni ushenzi.
Eh,
Ushaambia unapenda mtu kama brother yako vitu gani? Wewe hujui mandugu zako akuniambia ati hiyo ni upuuzi.
Bwana, unajua watu wa kwenu? Aje, zingine nazo ni ujinga bro.
wewe ni kama brother yangu.
Eti kama brother yangu. Kwa brother yangu vitu gani? Eh,
Mimi ukiniambia nakaa brother yangu, nakwambia niko na sisters wananitosha, sitaki wengine.
nastaki familia kubwa.
Hutaki kuongeza.
Sawa, hao wenye niko nao, hao wako sawa, sitaki wengine mimi.
Hutaki kuongeza.
No responsibility za masista saa hii. Sijisikii nazo tena.
Mhm.
Saa ngapi?
Mm.
Sasa bado. Unajua juzi juzi kumekuwa na hiyo commemoration ya 25th or 25th June. But watu hawakutokea as expected.
I think watu wamechoka.
A lot vitu zimechange.
Mimi by the way, si kwa ubaya, but siwezi support maandamano.
Sio ilikuwa ya like
Juu haitaikuwa peaceful.
sio nilikuwa nasikia ni ilikuwa tu peaceful, like peaceful.
It was supposed to be a peaceful one.
But lakini kuna kaunti zingine haikuwa peaceful.
Haitaikuwa peaceful. Hata Nairobi yenyewe ilikuwa peaceful.
Nairobi ilikuwa peaceful like eh
Nairobi, it was peaceful. Ilikuwa peaceful.
Au mafala alileta mpaka El Rad.
Walisema wao mapolisi na hizo ma special unit wako hapo like kumaintain tu mabizi za watu, si ati maandamano haifai kuwa.
Kufanya. Kuna watu waliuawa, bwana Fidel.
huku Nairobi.
Hii Nairobi
Eh.
Sikusikia.
Kuna watu walishikwa.
sijasikia kushikwa ni common, hiyo ni kawaida.
Kushikwa walishikwa lakini kuuliwa.
Ulishikiwa nini?
But watu walishikwa, waje Nairobi as compared to the previous one, wenye walishikwa hata ifiki the quarter number ya the previous.
Kuuliwa. Mm.
So to me ilikuwa na some peace.
But then at the same time watu wakutokea mingi.
Si ndio tu watu wakutokea, so ndo maana nakwambia vitu zimechange.
But mimi nikaulizwa, siwezi support maandamano. Unajua ni kwa nini?
Mm.
Juu anytime tunaenda kuandamana kuna mtu atadedi mahali.
Na
So that means tumeongeza list ya watu tutamourn tena next year.
mm.
Well, the only problem.
Next year ikikuja the same tuwawe, tuongeze tena list, tutashindia tu hivyo Fidel, hatutaiacha.
But maandamano ni kitu iko nini? Iko in line with the law.
Iko in line with the law.
Demonstration.
Yes, utapata tumeenda maandamano tu fresh vizuri, hatuna shughuli na mtu.
A peaceful one. Yeah.
All of a sudden polisi anakuja na nini?
Waja waja hati kwaki polisi.
Hizo zinaitangwa tear gas za flavor hizo.
Waja si ushinda tumelaumu polisi na hati kwaki mapolisi.
Kwanza naona sijui swala anaongea ni upuzi gani huyo jamaa.
Ni sisi tu. Juu unajua polisi pia ni binadamu
Huwa tunaanzisha tu.
Na ni sisi tu ndo tunatumiwa.
bro. Polisi pia ni binadamu. Waja polisi at the moment wewe ukiwa tu peaceful unatembea upite.
Hao tu mafala tu.
Hakuna venye ataanza kupiga sijui matear gas kwani yeye ni wazimu. Basi unapata wewe unapita hapo matusi.
Ukionyesha
Unapita hapo unamtishia.
unamtishia.
Matusi.
Unapita hapo mawe like hapo pia ni binadamu bro.
Mpige mawe.
Like wewe ukishapiga mtu mawe alafu una expect
Hapo ndio vita sasa inaanza
Aende home.
wewe mpiga mawe, wewe unampiga mawe mimi niko na bunduki.
na watu wanaanza kukufa hapo.
Aende home bwana.
Hizo ni vitu mbili like.
Tumekuja kuandamana, tunakuja kufanya nini maandamano.
Kani peaceful ikuwe tu peaceful. Na hakuna maandamano by the way yenye inaweza fanyika bila makarau.
Ah, sawa.
Hakuna.
Juu vita inaweza tokea anytime.
Anytime.
Mm.
Na hiyo shida yetu Kenya tunajanga polisi are always against us.
Na wako hapo kuprotect.
So tukiona polisi ni hivyo tushajua jamaa.
Watu wengi wenye wanaenda maandamano wanadhaningi makarao wameenda hapo kuwapiga.
I mean anything good. Eh.
Kuvuruga kila kitu.
Na kenye iko ni inakuwaga the opposite way.
Na hivyo ndio mafaa hawa sasa wametuonesha.
Makarao wako hapo kuwalinda.
Eh, bwana.
Kwa peaceful demonstration yenu.
Wale ambao tushuti mguu.
Washuku mguu kwa mwenye adu, si kila mtu. Maget.
Ona wewe ushapiga risasi wewe.
Mm.
Exactly.
Ushaipigwa
Ushaipigwa risasi umewahi.
Eh.
Kwa ndoto.
Walinipiga na iliniuma sana.
wapi?
Usijali.
Hao watu wanakuwaga hapo ku protect wenye wanaandamana. Hawanaga
But at least at this time haikuwa mbaya.
Haikuwa mbaya sana.
haiko mbaya.
At least at this time. Lakini walifanya vizuri, walipea holiday tukalala. Sema kweli nyumba nimelala.
Eh, ilikuwa 25th. But then it does.
Wewe si ni baadaye. Tena nishikile mwenyewe.
Lakini saa maandamano pia haifai kukuwa like watu wako kazi, mbona wafunge kazi na
So wafanye tu Sunday.
Ah, unajua blunder walifanya pia wenye pia walitufungia mabarabara.
Maandamano zifanyike tu Sunday.
eh,
Unajua maandamano ya 25th ya Sunday itakuwa
Mbona mtufungie barabara na mnasema ni peaceful?
oh, by the way, biashara zinafungwa juu ya barabara
2028. 2027.
Walifunga mabarabara like huwezi access
zina
Alafu walituambia tu vizuri hiyo siku itakuwa a normal working day.
job. Itakuwa a normal day.
Tunaamka barabara zimefungwa.
Working day kama kawaida. Unaamka mabasi na si ati ni wananchi wamefunga.
Tulikuwa tuende na ndege kazi.
ni
Makarao ndio
Tulikuwa tunaenda ndege kazi.
Alafu
Sasa naambia.
Eti ndege zinakuja tu stage tao tao tao, unaenda unalalisha tu Nairobi tu.
Ah, nashangaa buda, mlisema hii kitu ni normal working day, alafu
CBD ndani.
tena wanafunga barabara, watu wataenda
mnatufungia barabara.
Eh, sasa tuende kazi wapi?
aje kazi?
Sasa mnataka tuende job aje wala?
Wangetuleta hata ndege basi tubebe mia mia tao.
Imekuwa normal, but at least Kenya ina shape a bit.
Ah, Kenya ndio eh.
Youth wana learn like
Ni Gen Z bwana.
my youth wana learn.
Millennial watu wengine wapuzi sana hao watu.
Watu wamechoka na hizo shit za kutumika, like amkeni amkeni, kesho tunaenda, mna dedi juu ya msee mwenye yeye aliwa mobilize ameenda majua yuko.
Yes, ni watu hiyo mambo ya sijui oh, ati oh, ah. Eti bwana.
Nimebaki hapo mnadidishwa tu. Yeah.
Pigwe marisasi hadi nini.
Kenya
Ah, sasa shida yao walikuwa na ile uongo fulani yao. As long as mkubwa wako amesema kitu lazima ufanye.
sasa lazima utadu juu sasa usipodu yani job hauna.
Unasema millennial. Wewe ni millennial.
Wamili millennial.
Yeah. Hiyo ndio shida yao. Hata unaweza pata kitu inakuumiza, lakini utafanya tu. Hauwezi jibonga.
Kame but
Ai, mimi nao ukinipea kitu mimi nakwambia hiyo ndio.
lakini
Hivyo ndio maGen Z sasa.
Yaani haiwezi.
kufanya kazi na millennial sana ni ngumu.
Eh.
MaGen Z siku hizi hata wajali kao ni sijui ni wanatafutanga nini kama si pesa, juu wanaendanga tu kama ni kazi wamepewa na
Kama kuna sai hauna familia chichi, hauna mtoto, pesa ndio nini?
Hauna maneno ya kutegemea.
Ulipe rent, uende sherehe,
Hauna kiwete.
zinajitosha.
upige luku, si hivyo, si uko sawa?
Hauna kiwete unalisha.
So watu ukitiwa kazi yenye iko less ati less than 30K.
Ah ah ah, no less no sifanyi. Less no sifanyi. I know my worth.
Ah,
Less no sitafanya. Juu
unaenda interview, jamaa anakuuliza what's your budget, unamwambia.
tena acha kusema.
Nakwambia
Hatuwezi afford.
negotiable ama fixed, like hiyo mimi si nishakwambia maisha range yangu iko kama nini tena negotiable.
Na pia kuna hii nini ya Gen Z kutoka kazi bila kuandika, inaitangwa resignation card.
Unaona? Resignation. Sasa ngoja lakini unajua hiyo kitu unajua ni upuzi kwa nini?
Ati mtu hawezi andika chini kama eh?
Juu nikiandika resignation ita change the fact that nimetoka hiyo kazi.
Nishatoka boka bana.
Ita change kitu?
Uh-uh.
Haita change.
Haitachange.
Nikienda bila kusema kuna shida gani? Si mimi ndo nimeamua nimequit.
Nimetosheka yani.
Ati hiyo resignation card mtu anaandika kama ni more than 100K, kama iko below hiyo ni
Inasaidianga nini? Ah, ah, hata ilikuwa ni million. Naandika itanisaidia na nini resignation letter
lakini kuna kazi unafaa kuandika resign, huwezi toka bila.
gani?
Kunazo, si kunazo?
Kuna hizo zingine.
Labda uniambie polisi
Sema kuna tu job zingine
ama any anything government.
Kunazo, lakini hizi kazi tu za hiyo si lazima.
kuna
Unataka kuniweka tawa pili kazi kukuadvertise masiku unaandika resignation letter. Uko na mchizi.
Ah, hiyo nayo, hapana, hiyo nayo.
Ah, hiyo naambia tu wewe cheki mi si nimeenda.
Hata sikwambii
Eh, nimejitoa.
Naambia mi nimejitoa.
Oh, unatoka
tutapata na TikTok nikiadvertise ingine. Uko na mchezo bwana.
Ambia mi nimeishia bana.
Eh.
Ndio zile mi siingii job ya.
Alafu jana sijakwambia story. Jana tukienda sherehe.
History of fun.
Wewe sikizanga story zangu, si zote za kuanga za ufala. Jana tukienda sherehe, si nikaita dem fulani. Sasa dem akaniambia yeye awachanangi na sister yake. Mind you, nimekuita sherehe, hautoi pesa.
Mm.
Unataka kukuja na plus one mwenye pia hatoi pesa. Na nikikwambia msikuje leo unajama.
Hadi pombe kidogo sasa ashaanza kuita.
Eh eh, Fidel, tuseme wewe si tuko na form. Siku ile tu mwili wako unaambia, si utokee form. Wewe mwili wako arudi kwambia, si nikuje na bro yangu hapa. Hatuachanangi
Hata
Eti
tunaendanga kila mahali na yeye.
unajua
eti yeye pia alikuwa anatamani kuja form.
Eti hatuachanangi. Ah, hatuachanangi.
kama anakuja na plus one, hiyo plus one anakuja kuongeza pombe basi.
Tunaendanga kila mahali na yeye. Mimi nikamwambia, ah, nitashika mzinga. Akaniambia, eh, sasa hatujalipwa. Nikamwambia chenye tumelipwa, twende tujibambe.
Wacha tu.
Akaniambia, wewe si wewe nitia fomu kabisa. Hii fomu unasema ni yenye mimi naenda kukusimamia ama kuna ingine unataja mahali kweli? Tena una jam na umeitwa mahali kweli, lakini wasichana mnakuanga peki.
Anajua mjuu sasa
Lakini madem pia
Juu nilikataa kuja na bei na sijui sister yake.
kama plus one alikuwa anakuja aongeze pombe, hiyo ni sawa, lakini tena
inafaa kuwa anatuitaga by the si ndio?
Eh, mimi nilimuuliza tu swali, mnashika mnaongeza pombe?
apate
Ati hatujalipwa. Kaeni huko.
Madem pia inafaa kuwa anaita maboy.
Eh,
Kwa zile za yo, si maboy.
kuita.
na hizi privilege za wasichana kusikia tukitiwa sherehe au toe pesa.
Mm.
Eh, si mimi.
Na wanafaa wakuage tu zile za
Lakini hivyo ndio mmenini, hivyo ndio mna like wasichana wanajuanga kama
Wanajua nini? So
unajua aje.
ndio.
wewe pesa yako wewe ni nini?
Mimi nikienda uniite sherehe, kuja club fulani, mi nitakuwa nimejiweka na pesa zangu najua, lakini si ati nitakuja niseme natoa mzinga. Mi nangoja tu nione venye mtakuja mzinga.
Unaona chichi kama nataka utoe, unaona mimi venye nafanyanga, tuseme kama niko na form hadi.
Nakwambia, "Chichi, kuna fomu kwa mahali tunahitajika kutoa kila mtu 2,000 2,000.
Hiyo nayo nitatoa.
Uko hii?" Sasa lakini ngoja nikwambia, ah, kuna fomu kwa mahali, si twende. Sijakwambia utoe pesa, sitakwambia utoe pesa. Lakini usi expect niambie tunakuja na mtu mwingine mwenye pia hatoi pesa. So hiyo ni kumaanisha watu wawili mko on my budget. Am I your father?
Kama umeniita niongeze plus one, mimi sitatoa hiyo plus one ndio atatoa.
Mziki.
Eh, nyinyi mka sijui sitaki kujua mwenye atatoa. Nyinyi mkae tu mchini kujua mwenye mtatoa pesa.
Mzinga ilikuwa tukuje watu wawili, unataka tukuje watu
Ah, ah.
Unataka kuongeza watu wengine bwana?
wanne bwana,
Ai
Sasa
unafanya nini?
wewe wacha.
si mimi umeniita, mimi
Starehe ni gani?
Sasa pombe ishe saa 8 club.
sitalipa hiyo plus one, si ndio utaongeza sasa.
Pombe ishe saa 6, twende wapi?
Unataka pombe ishe tufukuze club
Twende wapi